Hekta zaidi ya 19 za zao la mbaazi zilizopo katika shamba la wakala wa mbegu ASA Msimba wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro zimenusurika kuteketea kwa moto baada ya mtu asiyefahamika kuwasha moto katika shamba hilo, hali iliyosababisha kuunguza miundombinu ya umwagiliaji ikiwemo mabomba zaidi ya 15. Akizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka, meneja wa shamba hilo Samson Mollel ameeleza moto huo ulianza tangu Septemba 14 mwaka huu na kudhibitiwa, huku jana Septemba 18 moto huo kuzuka upya. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka ameviagiza vyombo vya ulinzi kuchunguza chanzo cha moto huo ambao umepelekea uharibifu wa miundombinu ya shamba hilo. Hii ni Manara TV, jina langu ni Mariam Jumaa.
Moto ulisababisha uharibifu mkubwa mradi ule wa umwagiliaji. Kuna mabomba mpaka sasa hivi mabomba 15 yameungua ya ukubwa wa inchi 6, mita 6. Yameungua mabomba 15 na bado tunaendelea pia kufuatilia maeneo mbalimbali ya shamba kwa sababu kwa shamba hili ni kubwa sana, lina ukubwa wa hekta almost 2600. Jumla ya hekta 19 za mbaazi ambazo zimelimwa hapa. Jana usiku moto ulikaribia sana kwenye mbaazi na tulijitahidi kuzima, kwa maana ya kwamba maeneo mengine tumeweka fire break, lakini maeneo mengine moto uling'ang'ana sana kuvuka kuelekea kwenye eneo ambalo lina mbaazi. Kwa hiyo tuliweza kuokoa sehemu kubwa, mbaazi haijaungua sana isipokuwa ile ambayo unaiona iko pembezoni.
Baada ya kufuatilia kwa undani zaidi, tunahisi lakini hatuna uhakika kwamba itakuwa ni kwa sababu watu wa huku wana utaratibu wa kuwinda kutumia moto, uwindaji wao asilimia kubwa. Kwa hiyo pia kupitia uwindaji huo wakawa wanawasha moto kupata riziki. Kwa moto unaleta kuleta madhara katika shamba kutokana na maeneo mengi hapa ni pori bado na kuna majani mengi sana. Hilo la kwanza, lakini la pili tukawa tunahisi kwamba labda wavuta sigara. Manake ndani ya shamba pia kuna mwingiliano wa watu bado wanaendelea kupita katika ndani ya shamba.
Jana usiku na leo tumepokea taarifa ya moto ambao umetokea katika shamba hili la wakala wa mbegu, na kwa taarifa tu za awali ni karibia ekari 100 zimeteketea kwa moto, ambazo tunamshukuru Mungu, bahati nzuri hazikuwa na mazao yoyote, lakini ziko kwenye maandalizi kwa ajili ya kilimo cha msimu ujao. Kwa hiyo tumeanzisha uchunguzi kupitia vyombo vinavyohusika ili kujua nini hasa chanzo cha moto huu na kwa nini moto huu umetokea zaidi katika eneo hili ambalo tuna matarajio nalo sana kama taifa, lakini vile vile eneo ambalo ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa uzalishaji wa mbegu ambazo ndizo zinakwenda kuinua kilimo ndani ya nchi yetu. Tumetoa maelekezo kwa viongozi wa ngazi hizi, ngazi ya tarafa, ngazi ya kata, ngazi ya vijiji na vitongoji, kuendelea kuelimishana juu ya madhara ya kuchoma choma moto ovyo, hasa kipindi hiki cha kiangazi.